Naitwa Wanjiru Mbugua, mtangazaji wangu wa ishara hivi leo ni Byron Abuli. Rais William Ruto ametetea kuundwa kwa serikali pana na jumuishi, akisisitiza uwezo wake wa kuwaunganisha Wakenya na kuimarisha maendeleo ya kitaifa. Akizungumza katika mazishi ya seneta wa Baringo marehemu William Cheptumo, Ruto alisisitiza umuhimu wa kuweka kando siasa za migawanyiko ili kuunga mkono juhudi za pamoja za kitaifa. Wito huu wa umoja unakuja siku chache tu baada ya azma ya Raila Odinga ya kuwania Uenyekiti wa AUC kukosa kufua dafu na hivyo basi kuchochea uvumi wa muungano mpana wa kisiasa.
We need to be patriotic about Kenya. That yes, we can disagree on policies, programs, on how to implement, but we should never disagree about the destiny of Kenya. That this is our country, all of us. And it doesn't matter. It doesn't matter who you are. It doesn't matter what you believe in. We share a country. We share a destiny. And if Kenya succeeds, we all succeed. If Kenya fails, none of us will succeed.
Sisi tunataka kumuhimiza rais wetu, like you have done, Your Excellency, reach out to everybody. That's your legacy. That you are leading a country called Kenya. Aliyekupigia kura, aliyekupinga, asiyekupigia kura, they are all under your leadership. You carry the mantle, you carry the leadership, you carry the aspirations, and you carry the dreams of this country.
It's those that are used to taking more than their share in this country that don't appreciate when His Excellency the President tried to make this country equal. I want to tell you, please, make this country equal, make Baringo as prosperous as any other part of Kenya, make Kilifi, Tana River and every other part. That is your duty.
Ndio unaona sasa sisi tumesema we have to be focused, tuunganishe Kenya mzima, kwa sababu hata mimi nikiuza ile maziwa yangu lazima nipate barabara ya kufanya nini, ya kupeleka ile maziwa kwa soko. Bila hiyo tunajipoteza.